People, Roni tena mitamboni kwenye Baba Lao TV. Eh bana, nakwambia kwamba mpambanaji waga achoki tena, nipo kama vile unioni ila nipo mwanangu. Unaona? Nilipokuambia kwamba mwanzoni nipo kwa D Voice na mpaka mida hii nipo kwa D Voice. Amesema kwamba hii hapa ndo familia yake mwanangu. Unaona eh? Na hapa niko kwa familia yake, nataka nipige nayo mastori. Ni dakika chache sana ili nisikuchoshe sana wewe shabiki wa Baba Lao TV. Ah, mwanangu inakuwaje?
Ah, safi.
Uko poa?
Ah.
Nikuite nani mtu wangu?
Tin Dewizi.
Wewe ni nani kwenye familia?
Ah, mimi ni mwanamemba.
Mwana member.
Wa familia.
Sio CEO.
Hapana.
Blaza inakuwaje?
Shwari.
Uko poa?
Da, kama kabisa.
Kabisa. Nikuite nani blaza yangu?
The drugs Mr. Kushine.
Nani?
Drugs Mr. Kushine.
Hatari sana blaza, vipi waga unatumia kinywaji gani wewe?
Mimi kinywaji? Amna mwanangu, situmii.
Unatumia kinywaji chochote? Kabisa eh.
Kabisa.
Blaza inakuwaje?
Ina unyama.
Uko poa bro?
Unyama.
Nakuona unapendeza blaza.
Unyama lazima.
Nikuite nani blaza?
TMD.
TMD. Wewe ndio TMD.
Ndio.
Asante sana blaza, wewe ni nani kwenye family?
Yaani mimi ndo CEO wa familia.
Wewe ndio CEO. Wewe ndio mwanzilishi wa group hili.
Ndio.
Asante sana. Ah, blaza inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yap.
Nadhani mtakuwa mnamkumbuka huyu jamaa. Tulikutana sehemu kule, Roni alikuwa naye, tukazinguana yani. Blaza, kwa siku ya leo naona umetisha bro.
Kidogo sio sana.
Kofia nini?
Ya unyama.
Shingapi yote hii hapa bro?
Hapa ni gharama kabisa.
Gharama gani sasa tuambie?
Kabisa milioni 1.
Milioni 1.
Yap.
Blaza, milioni 1 blaza sio kutupiga bro.
Ah, ni real kabisa, ni milioni 1.
Sababu milioni 1 sio haba.
Oa. Mimi nakwambia real kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Ah, blaza umeupiga blaza yangu. Ah, huyu ambaye ameoa, huyu jamaa ambaye ameoa nani? D Voice, nani yako?
Divoice ni mdogo wangu.
Ndugu wako.
Yeah.
Wewe ni nani kwenye family?
Ya mimi ni kakake.
Wewe ni kaka yake. Eh?
Yeah.
Hii hapa familia naiona inapendeza. Mmegharamia kitu gani kwa ndoa yake?
Ya sisi tumefanya gharama kubwa sana. Kwa ni siri yetu sisi, siwezi kuongea mbele ya media.
Kweli eh?
Yeah.
Asante sana. Blaza inakuwaje?
Sana.
Uko poa?
Yeah.
Uko poa kabisa.
Sana.
Nikuite nani vile kaka?
Yeah, Balogun 47.
Balo gani?
47.
Blaza, balo gani? Unaweza ukatuambia balo gani ni nini?
Ah, Balogun ni mtu fulani amazing. Yeah, mtu fulani bisho fulani yani.
Bishop fulani.
Yeah.
Kwa hiyo huyo mtoto watoto wa watu na washawa kijana.
Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Asante sana. Wewe kama wewe binafsi umechangia shilingi ngapi kwenye hii ndoa ya D Voice?
Ah, kuhusiana na masuala ya kuchangia sio lazima tuongee. Mwenyewe ukifika pale utajionea. Ya, sio lazima tuongee imegharimu kiasi gani. No, haiko hivyo, ila mwenyewe utaona.
Okay. Wanasema kwamba vinywaji vipo. Ndo vinywaji vipo kwa wingi sana. Hivi kwa nini vinywaji huwaga ni vingi sana kwenye sherehe kuliko chakula?
Ah, inategemeana blaza. Inategemeana na sherehe ni sherehe gani. Ya, inategemeana na sherehe ni sherehe gani. Sio kila sherehe ambayo huwaga ni vinywaji vya pombe, haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Inategemeana na sherehe ni sherehe gani, afu kuna watu gani, wa design gani yani.
Asante sana. Ah, blaza yangu nataka ni kupige hili swali limoja hapa. Kwa sababu hapa ni pu pu pu. Tumalize mapema. Unaona bro? Sasa mimi nataka niulize kitu kimoja kuhusiana na family. Unaona hii hapa amesema kwamba hii ndio familia. Na kama unavyoona mtazamaji, hii hapa ndio familia bana. Unaona? Sasa wewe kama CEO wa group hili na CEO wa meneja yote ile ambayo, kwa sababu kila kitu kinakuja kwenye kichwa chako. Okay. Kwa mfano mtu anakuja kwako anakuambia kwamba brother, wewe tena hufai kuwa CEO wa group hili. Unaona? Inabidi tumhamishe mwingine. Unaona eh? Hivi unajiamini kweli kwa vitu ambavyo unavyovifanya hapa utakuja kutoka?
Oh, yes, najiamini. Kwa sababu gani? Yaani kila kundi yoyote wage inaamua. Na labda unaweza kama yaani unaanza kitu afu kukakuja mtu mwingine, anaweza kundi ikaamua hapana, huyu mtu hapa hafai tena kutongoza, tukaongozwa na mtu mwingine. Je, sio kana kwamba eti mtu unaanzisha kitu labda wewe ndo ule, yani tuseme ndo utaishi nacho milele. Kwa inakuwa ni ile yani kupokezana, yani unaweza kuwa ni watu wakaangalia jinsi mlivyoishi, huyu hapa hatufai tena kutongoza, kwa inabidi tu change, yani inawezekana. Na mimi sina kinyongo chochote kile kabisa. Yani yote ambayo kitokea hapa, labda huyu hapa anaweza kuwa labda ndio CEO wa familia sio poa. Na hapa so sisi wote waga ni wengi sana. Kuna watu wengi wakina Gachi, wakina Avriih Simba, najua mnawajua. Wapo wengi wakina Pitman.
Wapo wengine hawapo hapa, sema tunakuwa wengine, ndio kama tunajiita familia. Kwa sababu gani? Tunaishi kwa upendo na tupo wengi na tunajua jinsi ya kuishi na familia yetu, ndio kama tunajiita familia.
Kwa hiyo kama wewe CEO wenye group ya family umemwandalia D-Voice kitu gani
Na D-Voice tuseme sisi tuliandaa yani zawadi yetu kibinafsi.
kibinafsi wewe?
Mimi kama mimi sijaandaa chochote kifamilia, kwa sababu mimi yani mimi siishi kinafiki, naishi na familia yangu, na siwezi nikafanya kitu cha unafiki, lazima tushirikiane. Leo tuliandaa kitu cha familia, nadhani ndio vitu labda mmeona na mmefika hapa, mmeona kule kuna mchiriko, kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kule, sisi tumegharamia kila kitu sisi kama familia.
Asante sana blaza zangu. Sisi tunaona D-Voice ameoa. Vipi na wewe ushawahi kuchukua? Kwa sababu mtazamaji kule atajiuliza mengi sana. Vipi D-Voice ameoa mbele ya blaza yake au blaza yake naye ashachukuaga?
Yeah, mi bado nipo single.
Upo si?
I'm single really.
Ukakubali tu mdogo wako achukue?
Yeah, inawezekana.
Mliongea kabla?
Hamna.
Hamna kuongea.
Ameamua tu dogo.
Jamaa ameshtua tu. Nani amejifili tu chap chap namna hiyo.
Yeah, kitu kama hicho.
Vipi maupilo yalikuwa ushakuwa mimi?
Mimi sijui sasa. Muulize mwenyewe.
Asante sana. Blaza zangu, mimi nataka niulize kitu kimoja kwako na wewe. Wewe kama wewe kwenye family au tuseme kwenye familia, sawa? Huyu jamaa ulikuwa unakaa naye vipi kabla hajaoa?
Kwa mshikaji na ni D-Voice. Kwanza nitangulize kwanza D-Voice ni mwanafamilia sopo wako. Kuona nani hivi na hii kundi letu sisi tunaishi kama nani? Tunaishi kama mashikaji vile. Yeah, kama ndugu tu kiufupi yeah. Kwa D-Voice najua ni kwa D-Voice kiufupi. Kiufupi pale D-Voice ni ndugu yangu.
D-Voice ndugu yako kabisa, unyama.
Yeah, fresh. Yeah, no ngevo ya kabi unyama.
Asante sana blaza. D-Voice na mke wake, wewe una zawadi gani ya kuwapatia kwa leo? Usiseme eti una
Zawadi sema ni siri zawadi.
zawadi, ni siri. Siri yako kabisa.
Siri yangu.
Eh bana, tusirefushe sana mpendwa, tusirefushe sana. Tunaenda kwa CO atuambie neno lake la mwisho, na blaza yetu hapa atuambie neno lake la mwisho ambao wanawaandalia watazamaji na wana family au wanafamilia kule kwao Avriih Simba.
Poa, yeah, so poa.
Familia.
Poa, niseme kitu kimoja kuwa ni yani makundi zote ambazo zipo hapa nyumbani tuishi kama hivi, hata kama hatujafanya makubwa na tujalika watu wengi, ila sisi tuitaka tu kufanya kitu kidogo kama wanafamilia turizike, ila labda tunaweza kufanyagia mengi makubwa zaidi ya haya, ila sisi kama familia nadhani kwa D-Voice tumefanya kwetu, nadhani hata yeye mwenyewe atajifeel happy sana kuwa na familia na ana furaha kuwa na kundi kama la kwetu. Kwa kitu changu kikubwa sana cha kusema kuwa ni watu yani tuige kwanza, tuige kwa ile ambayo tumelifanya, hata kama sio kwenye media mengi sasa nialike hivi nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi, hapana. Lakini sisi kama sisi tumejifeel raha kwa kile kidogo ambacho tumekionyesha kwa D-Voice na ambacho tumemfanyia hata familia yake. Nadhani hata nyinyi wenyewe wenye media unaweza ukafika mkawaulizia fresh, wanaweza wakamhakikishia kisi watu wa kushovu. Unajua kuna watu ambao wanapenda sana kuishi yani kwa kushovu. Yaani kila mtu aelewe kama watu fulani wamefanya hivi wamefanya hivi wamefanya hivi, hapana. Sisi hatupendi kuishi, ndio maana tunajiita familia so poa. Yaani so poa kweli.
Asante sana blaza, neno moja kwa Baba Lao TV na mashabiki wa family.
Ya, cha kwanza nimeshukuru sana ujio wenu kufika hapa nyumbani. Mungu awabariki kwa hilo na nitashukuru sana kwa support mmefanya kwa siku ya leo. Sikufikiria kama bado tuweza kufika hapa nyumbani. Kwa Mungu ajalie na nitaomba yote yule ambaye ataona nani hapa hii clip ya leo ajaribu kushare, subscribe, kucomment na like.
Asante sana bana. Hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu, mtangazaji Nyombinyo sana. Mimi swali langu la kizushi sikosagi kusema au sikosagi kuuliza. Blaza, kama ninapochoma mkaa, sawa eh? Na ufunika hivi, huku chini waga kunapitika kitu gani? Hebu naomba unieleze.
Kunapitika kitu gani? Yaani wewe mwenyewe ndio utajua sasa.
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Blaza, jibu hilo swali.
Hiyo hapo ngumu kwa upande wangu. Muulize balo gani?
Blaza, jibu hilo swali.
Ya blaza, hiyo hapo inategemeana. Inategemeana na mambo yako ambayo mwenyewe unaweza kuyafanya.
Kitu gani?
Na sio lazima mpaka mtu akiongee.
Bwana, wewe kama unajibu mwanangu, comment hapo chini hapo. Comment hapo chini kwenye familia. Familia imesema kwamba wao kabisa.
So familia, so poa.
Familia sio Familia sio poa, si ndio hivyo?
So poa. Familia ni nyingi kambini.
Familia ni nyingi sana.
Kwa hiyo hapa sio poa ndo baba lao kabisa. Kwenye familia zote sio poa ndo familia konki.
Familia sio poa.
Konki.
Kiufupi blaza,
Top 10 on trending.
Naam.
kuna familia zao alafu kuna hii ya kwetu.
Naam.
Kwa sio hata vitu vya kushindanisha. Ya kuna familia zao, ukisema familia haieleweki. Ya kuna familia na kuna familia sio poa. Yaani familia ya watu ambao wanajielewa. You know, usitulinganishe na makundi ya ajabu ajabu, hapana.
Asante, asante. Eh bana, hii hapa inaitwa Familia Sio Poa, na hii hapa na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu, na hii ni Baba Lao TV. Mwanzo mwisho tulikuwa nanyi na enda kufunga kipindi changu namna hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment mwanangu. Tunaenda kama hivi.